Sasa leo nakuletea hii hapa hiyo, utakuijua kitu ambayo ulikuwa uifahamu. Kuna kitu kinaitwa matapeli. Nadhani ushawasikia watu, ni watu wa moto sana, wanakuingiza mikenge, wanakufanyia vitu ajabu ajabu vingi, wakikupa michongo hewa nini. Mwisho wa siku unaweza ukaajiri kazi za mitandaoni, kazi yenye hamna, ukaambiwa kuna dili sehemu fulani, jeshini, polisi, popote pale, lakini unakuta unatumia fedha nyingi, unakuja kushtuka jamaa hakuwa anahusika na hicho kitengo. Ana mihuri mpaka feki, vitambulisho, nini, wana namba za simu za watu wakubwa, watu hatari sana, wanaweza kuunganisha mpaka hata makao ya polisi, makao makuu ya polisi wakakupeleka kabisa kuhakikisha kwamba yanafanya kazi polisi. Lakini utakapokuja kugundua ni tapeli wakati ameshakuumiza, ni ngumu sana kumtambua tapeli kwa hali ya kawaida. Hawa jamaa wanaweza wakatapeli mtu yeyote, hata kama ni kiongozi wa nchi, hata wakati mwingine hata kama ni askari polisi wanaweza wakamtapeli. Ni watu hatari. Sasa leo nakutajia nchi ambazo zinaongoza kwa kumiliki hawa jamaa, au wako nchi gani inaongoza kwa na matapeli wengi ulimwenguni. Namba 10 wanasema Romania. Romania bwana, asifanye mchezo na Romania. Hawa washikaji ukienda Romania ujue muda wote unakutana na tapeli. Au ukikutana na Mromania popote pale ujue kuna uwezekano mkubwa sana kwamba unacheza na tapeli pasipo wewe kujua. Watu wengi wameingizwa mikenge sana Romania kwa sababu ya matapeli. Namba 9 wako Filipino. Philippines ni pahovyo sana. Wajamaa ni matapeli sana. Ukifika kwenye nchi yao kuwa makini. Hasa madereva taxi wanaweza kuingiza mkenge, wanakuchukua na kupeleka sehemu ambayo hukutaja wewe. Lakini wakati mwingine kwenye malipo wewe makini, unaweza kutaka uwalipe hata mara mbili zaidi, kwa sababu mara ya kwanza umemlipa akakataa, hujanilipa, ukalipa mara ya pili. Ni watu wa ajabu ajabu sana kwenye upande wa utapeli, sio waaminifu, wako hivyo. Lakini namba 8 wako Afrika Kusini. Afrika Kusini kuna matapeli wengi sana. Uwe makini sana. Ulaghai ni mkubwa hasa jimbo la Johannesburg. Unaona? Na hawa wengi ni wa mitandaoni. Ni wa mitandaoni. Hata mimi mwenyewe bwana Nditi nishakutana nao jamaa kujaribu kuniingiza mkenge. Wengine wanakuwa wanadahili, wana vyuo, wanatoa mikopo, wanafanya, lakini kupitia mtandao. Lakini ukija kuangalia unakuta ni tapeli. Mtu anaact yuko Marekani, anafungua redio yake kubwa au TV, anahitaji wafanyakazi, watu wengi wameliwa sana. Unaona? Lakini ukiangalia 2015 ndio piki iliongezeka sana, hasa kwenye masuala ya kifedha. Kupokea na kutoa fedha. Message za tuma kwenye namba hii basi nyingi zilianzia Afrika Kusini. Zikijidai kwamba ametuma ni benki au ni taasisi yote ya kifedha imekutumia message, wanarekodi, wanakufuatilia mitandao yako kukupa maelekezo fulani ambao wewe huyajui. Kuja kushtuka umetapeliwa. Namba 7 kwa Venezuela, moja ya nchi yenye maisha magumu. Hapa Venezuela ukichagua hapa basi kumbuka utakuwa ni mtapeliwa mzuri tu. Hakuna mtu pale Venezuela ameingia akaachwa salama. Lazima utapeliwe. Wanasema jamani mbwa mwitu sana, mvaa ngozi ya kondoo. Uchumi ulikuwa umedorora kwa muda mrefu, uchumi wa Philippines. Lakini mwisho wa siku ulaghai umekuwa ukichukua nafasi kubwa sana pale. Nafasi ya 6 kwa Indonesia. Indonesia ni watu hatari sana kwenye utapeli. Ukipanga kwenda huko ukumbuka unaweza kudanganywa kirahisi sana. Kama unataka kwenda Indonesia hii kamata. Kama ukijua kabisa kutapeliwa ni muda wote ule. Wao ni wataalamu sana teknolojia. Unaona? Wanaweza kufuatilia, kuhaki, kujua vizuri sana kwamba umetokea nchi gani au ni wapi unakaa, mkazi yako, wakakufuatilia madokumenti yako muhimu sana na kufahamu vizuri na kuingiza mkenge. Ndio nchi ambayo inaonekana maisha sio magumu sana, lakini huko kunazungumza ni Asia. Lakini kumbuka usalama, usalama hasa inapofika swala la kulipa bili mitandaoni, uwe makini sana. Kulipia maji, umeme, sababu zote unalipia mitandaoni. Unajikuta unalipa katika kampuni ambazo ni fake, ambazo zinadanganya. Unaona? Namba 4 wako Pakistan. Pakistani bana, ukiwaangalia jamani matapeli sana. Unaona? Unazungumzia ulaghai hasa mambo ya jeshi jeshi ya kazi za jeshini. Vijana wengi wanapenda kuingia jeshini. Kujidai ni maafisa wa ngazi za juu, mabrigedia, manani. Unaona? Wanaingia mtandaoni kutafuta vijana wa kazi jeshi. Ukifuatilia unaona kabisa mkulungwa huyu hapa kavaa combat. Sasa sijui anakuwa ameedit picha ukafanya nini, lakini unakuta kabisa una document zote muhimu za maisha kwa jamani mwanajeshi, na kapiga picha na watu muhimu kuingiza kazini. Lakini vile vile uchumba mitandaoni umekithiri sana, kuanzisha mahusiano kwenye mitandao. Unakuta jamaa anachukua picha ya piskali, demu mkali kinoma, anakuambia hi, unajibu hi, where are you, mnaanza kuchat na pisi, kumbe ni mwanaume. Unaona? Kwa wafanyakazi wengi wako Pakistani iko hivyo. Lakini pia wakati mwingine kwenye kompyuta wana uwezo mkubwa sana kuchezea kompyuta, wanaweza wakaingiza virusi Kwenye kutoa virusi pale, sijui nenda kompyuta imeharibika, sijui nini na nini pale. Ukishamkabidhi kompyuta yako, kinachofuata ni yeye kuihack na kufuatilia mambo yako muhimu kupitia kompyuta. Kwa hiyo kuwa makini unapokuwa Pakistani. Nchi ya nne ni Brazil. Brazil bana ina watu kidogo ambao wamechanganyikiwa sana. Unaona? Lakini hii ya mtandaoni ya kwenye Facebook, Instagram, wapi kujidai kwamba ni wanawake warembo, kumbe ni wanaume. Anajiachua picha mdada, anakutengenezea pale, unaweza kuchati na mdada mzuri. Lakini kuna utekaji nyara pia mkubwa sana unafanyika Brazili na wanafanya kwa kubadilishana na fedha. Kwa ni nchi na mambo yao ya ajabu ajabu kidogo. Namba tatu wako China. Wachina sio watu wazuri, ni watu matapeli sana. Usiwaone hivi. Hapa ulimwenguni wanataja kila nchi wanaokuwepo, basi utapeli unakuwa ni kipaumbele. Sio kweli. Hao kwenye mitandao wako vizuri. Pia wanatumia mbinu mbalimbali vya vyuo vikuu kudaili wanafunzi, lakini kujidai wanatangaza nafasi nyingi za kazi. Lakini ukiwaangalia wanakuwa ni matapeli. Wanakuwa ni matapeli, wanatumia picha za wadada wa mke kufoji vitu wao hawaoni tatizo ili apate tenda fulani. Hapa kwetu pia wapo wa China, sio watu wazuri. Ukiwaangalia machoni ni watu tu wanachekacheka, lakini ni watu hatari sana kwa utapeli. Namba mbili wako India. India bwana, wamelalamikiwa sana na wamekuwa ni watu wenye kesi nyingi sana ambao zinaonekana wamekuwa ni hivyo kutapeli. Lakini ukiingia kwenye ardhi ya India, watch out about wale watu wanaitwa madereva taxi. Wamekuwa ni watu hatari sana. Unaona? Kuchukua hotelini kupeleka airport wapi wapi. Ni malaghai na ni watapeli. Unaona? Lakini ukiwaangalia wanaweza kuingiza mikenge mingi bana, wanaweza kufanya hivi sijui na nini. Hasa jiji moja inaitwa Jaipur. Pale Jaipur ni hatari sana. Wale kuna watu wanajidai kwamba wanafanya biashara ya vitu vya thamani, kupeleka watalii nini, biashara ya kutapeliwa almasi, vitu vya thamani pale ni kawaida. Hawa wanaanzilishwa ile biashara ya dhahabu feki, au unauziwa madini ya vitu vya feki yanachemshwa. Unaona kabisa ni madini safi. Wewe kwenye mashine sio yenyewe. Nagundua wamepigwa. Hawa India ndio waanzilishi wa kutapeli kwenye madini. Na pamoja na Nigeria ulimwenguni. Usicheze na Nigeria kabisa. Unapozungumzia Nigeria, hawa jamani matapeli vibaya mno. Ngumu sana kumkuta Mnigeria hafanyi hiyo shughuli. Ni kazi sana. Wengi wao ni waongo. Mabingwa wa kuchezea mitandao ya kibenki, wanatumia kuchukua, kuiba taarifa, kuchukua, kuhaki hichi, kadi za mikopo, kujaza fomu fake ya kuchukulia mikopo. Hawa jamani noma. Makampuni mengi kanjanja yanapatikana huko. Lakini ni wauzaji wa uzuri wa dhahabu, kulaghai watu mtandaoni kwa kujijamii kuja wachumba nini. Hawa ni watu wa hovyo sana. Wa Nigeria wanaongoza duniani kwa utapeli kama ulikuwa ufahamu. Bwana, tukutane wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi.